Tuko uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Shamra shamra zinazidi kuendelea, lakini kuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wamehudhuria hapa, wakati ambao tunaisubiri Young Africans itue hapa. Tuko hapa na kiongozi wa CCM, yeye atajitambulisha ni nani na ana cheo gani, sisi tutasikia na kwa nini yuko hapa. Mama, habari yako?
Salama.
Habari ya majukumu?
Salama tu.
Wananchi wangependa kufahamu kwanza, kwa majina unaitwa nani na wewe una cheo gani CCM?
Mimi naitwa Maria ULEGA. Mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa nikitokea mkoa wa Pwani.
Mama, kwanza hongera sana. Na cha kwanza tunataka kusikia kwa nini muda huu uko hapa?
Sisi tumekuja hapa, kwanza tumekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumemuona akihamasisha sana na hamasa imekuwa kubwa sana. Tumeona mpaka ameweza kununua goli moja kwa shilingi milioni 20. Hii haijawahi kupata kutokea. Mheshimiwa Rais ameisapoti timu ya Yanga, amepambana kuhakikisha Yanga inarudi nyumbani na ushindi wa kishindo, na kama tunavyoona jana Yanga wamecheza mpira kweli kweli. Mheshimiwa Rais ametoa ndege ya kwenda na kurudi kubeba viongozi na pia mashabiki wa Yanga.
Kwa hiyo mama, tumpe maua yake.
Mama tumpe maua mengi sana kwa kweli, ameweza na ameweza tena, ameweza sana Mheshimiwa Rais.
Kesho kuna taarifa kutoka Ikulu ambapo Mheshimiwa Rais amewaalika Young Africans kufanya hafla fupi hapa. Baada ya kuona taarifa ile, wewe unasema nini baada ya kuona mama ametoa taarifa ile?
Kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameinua sana sekta ya michezo Tanzania. Sekta ya michezo ya leo ya Tanzania inavyowika na kuwaka ni tofauti na miaka yote iliyoweza kupita. Kwa hiyo tunampongeza sana mama kwa yote aliyoyafanya kwa Yanga, lakini pia tunampongeza sana kwa kuweza kuwaalika kesho kupata nao chakula cha mchana. Mwenyezi Mungu ambariki sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Mke wa waziri wa uvuvi, ulivyoona kwamba swala hili Yanga walipoingia kwenye fainali, ulilipokeaje zaidi kama mwananchi wa Tanzania?
Kwanza mimi niseme kwamba mimi ni mtu wa Simba, Simba damu kabisa, lakini mwenzako akifanya vizuri inabidi umpongeze na kumtia moyo. Yanga jana wamecheza mpira kweli kweli, tumewaona Waarabu wakihangaika kuutafuta mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo Yanga wamecheza na wamefanya vizuri, lazima tuwapongeze na kuwatia moyo. Lakini pia kama ilivyo kibinadamu, haikuwa bahati kwetu kupata kombe. Mwenyezi Mungu akujalia kwa sasa, lakini tuna imani inshallah mara nyingine ataweza kuwajalia na kombe litarudi kwetu Tanzania. Na kombe likirudi Tanzania haliwi kombe la Yanga tu, kombe la Watanzania wote. Kwa hiyo sisi tuna furaha kubwa na tunajivunia Yanga, kwa kweli wamefanya vizuri, tunawapongeza sana.
Mama amewaalika Yanga Africans kwenda kula nao chakula kwa pamoja. Wewe kama mke wa waziri wa uvuvi, je, ukupenda na wewe kualika Yanga Africans kula nao chakula?
Mheshimiwa Rais amewaalika, tunampongeza sana mama yetu Mama Samia Suluhu, ni jambo jema sana. Wengine watawalika baadaye, lakini rais kwanza, na hamasa tumeiona Mheshimiwa Rais amefanya kweli kweli hamasa kubwa sana. Na kuwapokea pia amewapokea vizuri, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mama
Sawa, swali nimekuuliza. Mama amejitolea wa kwanza.
Ndio, wa kwanza.
Je, wewe pia uko tayari pia kualika?
Inshallah, inshallah, inshallah.
Watani wako hao?
Inshallah, inshallah. Inshallah tawalika.
Utawalika.
Inshallah.
Umesema wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Ndio.
Ulikuwa unajisikia hali gani pale Yanga alipokuwa anapiga hatua, anatoka makundi, anaenda robo, anaenda nusu na hatimaye anatinga fainali?
Unajua mpira ni ushindani. Sisi kwa kipindi hiki hatukuweza kufaulu, lakini wenzetu wamefaulu, inabidi tuwapongeze. Huo ndo uzalendo, na ndo ubinadamu. Wenzetu wamefanikiwa, tunawapongeza. Na sisi kesho na kesho kutwa dua itakuwa kwetu na sisi tutafanikiwa. Je, Yanga wakitutenga tutajisikiaje? Kwa sisi tunafarijika sana kwa mchezo waliocheza Yanga, kwa kweli hongera na pongezi nyingi sana kwao.
Ulikuwa unajisikia vizuri lakini?
Najisikia vizuri, ni furaha kubwa sana kwetu, furaha kubwa sana kwetu kwa sababu ni Watanzania. Sisi wote Watanzania tunafurahi na tunawapenda wenzetu wa Yanga. Tunawapongeza sana.
Nataka nisikie kutoka kwako, siku Simba anatolewa kule Morocco, ulikuwa kwenye hali gani usiku ule?
Kwa kweli mtu yoyote mkifungwa mnajisikia vibaya, huwezi kujisikia vizuri. Lakini ndio haikuwa riziki kwa kipindi hicho, lakini tuna imani siku nyingine riziki itakuwa.
Kwetu inshallah. Mzidi kutuombea Mungu.
Swali la kizushi kidogo. Waziri wa uvuvi. Sawa. Yeye ni Simba ama ni Yanga?
Mheshimiwa Waziri yeye ni Yanga, Yanga damu kabisa. Yeye ni Yanga. Kwa hiyo nimekuja kumsapoti na yeye pia.
Bwana, sisi tukushukuru sana.
Asanteni sana, nawashukuru sana na Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante.